Kwa hiyo lazima ujue kwamba inakuwaje mimi napata hiyo hedhi. Mmeona eh? Mifumo yetu sisi wanawake imeumbwa kwamba tumeandaliwa kila mwezi tuwe tayari kupata nini? Mtoto. Mmenipata? Tumeandaliwa kupata mtoto. Kwa hiyo katika maandalizi hayo tuna kijumba chetu cha uzazi, si ndio? Kwa hiyo kile kijumba cha uzazi kinaandaliwa kila mwezi kupokea mtoto. Kwa hiyo mapokeo ya mtoto inapofikia ule wakati wa kupokea mtoto sasa, mtoto wakati huo sasa muda sio bado wa kupokea mtoto, na muda huo unafika, ule ukuta wa uzazi ambao umewekwa, endometrium ile inaitwa, nadhani mtafundishwa mkifika form 3 wengine, inajimenya sasa, kwa sababu mle muda uliowekwa kwa ajili ya wewe kuandaliwa kupokea mtoto umeshapita. Kwa hiyo ule ukuta unajimenya, unajimenya kwenye ukuta wako wa kile kijumba chako cha uzazi, ndipo pale damu inaanza kufanya nini? Na wakati mwingine kwa sababu ule ukuta unakuwa unajimenya, ndio maana unasikia nini? Maumivu makali. Kwa hiyo unaweza ukasema, mimi kwa kweli mbona haya maumivu sijui yamekuwaje? Hiyo wasichana wenzangu, hiyo ni matatizo ambayo yapo kibiolojia. Usije ukajikuta unasema mimi imekuwaje maumivu? Na kama nilivyokuambia kitu kinajimenya huko ndani, si ndio? Kwa hiyo kikiisha kijimenya, damu itaendelea kutoka, na mara nyingi ni siku 3 mpaka siku 7. Usijisikie vibaya, na mara nyingi wanakuambia normal age. Umri ni kuanzia miaka 12 mpaka miaka 15. Kwenye hedhi salama lazima ukikifahamu. Kitu cha pili unachotakiwa kutumia sasa, umeanza kupata hiyo hedhi, unatakiwa utumie vifaa ambavyo ni salama, si ndio? Unatakiwa utumie vifaa ambavyo ni salama, na vifaa ambavyo vitakufaa wewe kujistiri vipo vya aina hii mbili. Kuna vile ambavyo vinafuliwa na vile ambavyo vinafanywa nini? Vinatupwa. Na vile ambavyo vinafuliwa tunasema reusable, yani unaweza ukavitumia more than once. Kwa hiyo vile vya kufua, nikianza hapo, namna gani unavitumia? Kuna vile vya kufua ambavyo vimethibitishwa. Vimethibitishwa na makampuni yetu, amini na taasisi zetu za serikali za viwango. Kuna ambazo zimethibitishwa na TBS na ambazo zimethibitishwa na TMDA. Kwa hiyo zile ndio unapaswa kuzitumia. Tunawakataza msitumie vitu ambavyo havijathibitika kuwa na ubora wake. Na hiyo nakwambia nikurudishe kwenye science sasa. Unaona hii mikono yangu eh? Even kwa kuangalia unaweza ukasema haina vimelea vya maradhi, microbes hamna, si ndio? Lakini Mungu alivyoumba kila mtu kwenye mwili wake kuna wanaita normal body flora. Umeona? Wale wapo kwa ajili ya kukulinda wewe usipate nini? Usipate shida. Kwa hiyo lakini hawa normal body flora hawa unaoona kwenye mkono wangu waniletei shida nikiwahamisha hawa. Yaani kwa mfano hapa nilipo, hata japokuwa nilitoka sometimes chooni nikanawa, nimekaa muda, vimelea vya maradhi hivi vinakuwa vipo kwa ajili ya kunilinda. Sasa ikifikia muda kula, sasa mbona nilinawa saa zile? Ukala ndio hilo matokeo yako unaweza ukajikuta unaharisha au unafanya nini. Hali kadhalika hapa nimekuambia kwenye mkono, hali kadhalika hata kwenye via vyako vya uzazi kunao vimelea vya maradhi ambavyo wapo kwa ajili ya kulinda huo mfumo wako. Kwa hiyo sasa mwenzangu na mimi umetumia kitenge, licha ya kusema eti hichi ni kitenge kipya, si ndio? Kitenge kipya unakuta kina rangi mbalimbali. Na hiyo rangi mbalimbali kama wote tumesha notice jinsi unavyofua ile rangi inaenda wapi? Inachuja. Sasa wewe umeiweka kule ukeni. Si unaona ile damu ime wapi? Damu si inaingia kule, alafu baadaye ikichanganyikana ile traces ya rangi haijafika huko. Umeona eh? Na nimekwambia kule kuna vimelea gani vinavyofanya nini? Vinavyokulinda. Ukiviua vile vimelea unategemea nini? Umeona eh? Ndio maana unatakiwa utumie bidhaa ambazo vina nini? Vimethibitika ubora.
Kwa hiyo msitumie hiyo pedi muda mwingi na mkasababisha tena maambukizi kwenye via vyetu vya uzazi. Na hapa uzuri mwalimu ameniambia mna viteketezi hivi, uongo? Sasa unakuta kuna wengine shule zingine kule unakuta ameingiza kwenye matundu ya vyoo. Kuna watu wenye tabia hiyo hapa shuleni? Na tuwakemee kabisa, si ndio? Washindwe na walegee. Kwa hiyo hicho kishakitumia unakiweka wapi? Kwenye kiteketezi. Kwa sababu wewe uzuri na nyinyi kwa vile ni wanasayansi, ukifanyie tu hata majaribio, kiyeyushe kwenye maji uone maji yalivyo na damu kwa wingi. Time. Kwa hiyo unatakiwa muhakikishe mnakitupa vizuri pale. Alafu mwisho kabisa ni swala zima la kiafya. Kuna wengine mnapata maumivu makali sana au unatoka damu nyingi sana, hiyo inaweza ikawa inasababishwa na matatizo mengine ya kiafya. Unaweza ukawa una uvimbe kwenye via vyako vya uzazi. Kwa hiyo kuna hivyo vitu unatakiwa pia ukafanyiwa uchunguzi. Unapopata matatizo kama hayo, ni vema ukamuona madam kama mlivyosema, pia kuna muuguzi aweze kukusaidia ili hedhi yako kwa ujumla wake iwe nini? Salama. Haya.